Kuna time mara kadhaa hapa nimetaja macomedians, kasema the present day comedians wale wako digital, you are unemployable.
Mm. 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 Mm.
Na reason nasema mko unemployable ni nikikaa chini na wewe nikuambie sasa, Mr.
True. Mm. Mm. Mm.
Njugush, I need you here every day, Monday to Saturday, and I'm going to pay you 80,000 shillings.
Mm. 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 Mm.
Wajua utanichukua nimechizi, utachukua huu mtu. But kitambo msangepatiwa hiyo offer, unatembea tao uko like iko nini, like mi ndio unaona.
Eh. Bro. Bro. Eh, bana.
So saizi ndio ni kulock, how much should I pay you?
True. Mm.
Because unajua for radio I need you there at least 6 days a week, na independently you are making.
I know. Mm. Manzi.
So tukianza kuongea lazima tuanze kuongea juu ya at least half a name, na hiyo time nakubeg, oh please, we will reach a million at some point, just let's wacha tu tuone kesho.
Mm. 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 Yeah. Wacha tuone. Mm.
So wana become unemployable. So now who will end up on radio?
Mm.
Unaona, because the more watu wana discover like this, because watu sawa watakuwa wakitumia radio kama springboard, unaenda pale una nini, so itafika level nini, ukiingia ama radio ama TV, mna sign contract iko you are not allowed to go online for anything apart from after you leave us, you have to stay offline for 2 years.
Oh. Mm. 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 Other from Offline. By the way, that's very true.
Itafika hiyo level.
Kuna hiyo clash because, like, for example, sahi kuna job mbili za radio zimekam, najua inakaaga kiburi, but what I usually say is why I'm charging hivo is because I'm foregoing ABCD.
Yeah. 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 Yeah.
If you tell me forego, so I want you Monday to Friday, you forego all that.
Yeah.
Hata ukiitwa Thursday wapi Mombasa huwezi enda, so you'll uende malaria, you will forego that.
Yeah. Yeah. Yeah.
So if nikifanya hiyo hesabu, nikifanya hiyo hesabu,
Hiyo iende malaria. Nimesink saizi.
nikifanya hiyo hesabu,
Yeah.
namwambia so hesabu yangu it's ridiculous vile unasema, and in terms of who will do radio, there'll be someone, like for example, I know right now there's someone willing to take hata 50K, wachana na 80K.
Yeah. Yeah. Yes. Yeah. So nakwambia.
So but pia hao inafika time wanaenda, because say the clash we're having is I work in a radio station, then a client comes in, they want to advertise, right? They are being charged, let's say for example, X amount of money kwa hii radio, but pia niko na online yangu na nikisukuma vitu zake zinaenda na mi nalipisha maybe half that ama hata the same,
Yeah. Yeah. Alafu yako ni forever. Yako ni forever. Ya radio si forever.
nalipisha the same, nalipisha the same hivo client.
Yeah. Umeunderstand hiyo kitu namaanisha forever?
Yes, yeah.
Like ukisha record saizi ukikaa chini useme kazi ad zako za toilets, they are still there.
Ziko.
Lakini mse aliadvertise toilets jana, hiyo imeenda, ya radio imeenda, it's once.
Atalipia time ingine.
Kama hiyo time ya hiyo ad ulienda kwa choo kutumia toilets, haukusikia hata ikiadvertisiwa.
Pole. Kesho, kesho.
But ya mse wa online neza pause bado kesho nikicheza tena unacheki. So that's why I feel like hizi old forms of media ziko in a very tricky situation, cause like hivo lazima sasa mtu akae chini aseme Njugush yuko na is it like 2.3 million followers on Instagram, sindio?
Utaipata.
These people, if he advertises to them, sports this ad, this ad will stay there even in the year 2030 itakuwa hapo. Hawa maybe this media is also reaching 2.3 million people, sindio? Because unajua kuna media zina reach 2.3 million people. Why am I paying them all this money na hii ad yao ikirun leo, story kuisha?
Ni hivyo.
Na the more internet ina spread, the more, cause unajua si udharau ocha ina happening subconsciously, so assume ocha hizi vitu zita happen, but eventually hizo happen.
Oh.
Cause hata tukiangalia Kenya as a country, tumekuwa na independence how many years? Saizi ndio inaenda kufika 60 years next year, sindio? Hii 60 years tumetoka basically from the dark ages to, so in another 60 Kenya mzima, mi according to me ukiniuliza, Kenya mzima itakuwa
In the another 60 year, because currently ndio wazazi wameanza kuingia WhatsApp na Facebook. Because for me where I stand is kwa main ni sawa, iko in terms of eyeballs. If I want eyeballs right now, 60 years that will have changed.
Yeah.
But if I want eyeballs right now, any mass media, let's say for example, main whatever, TV, radio, uko sawa. Kama nitakuwa kwa radio every Monday to Friday, that means I'll reach more people because niko na 2.3, let's say for example, but kuna wasee, siwezi sema nimefikia kila msee.
Yeah. Yeah.
So every Monday to Friday naweza fikia 40,000 new people, which for me it's a plus.
Yeah.
However, hakuna do ya, hakuna, hawezi sema kuna do. So I think for content creators for now, it's how you can be able to bridge, and that's why unacheki wasee wako kwa radio na TV wanapatiana handle zao.
Yeah.
You can follow me, tweet me at or at, let's say for example, iko nini, tell me what you think about this story.
Yeah. Mm. Mm.
Why? It's because pia yeye anataka kutumia hiyo because you have eyeballs na umeambiwa
Yeah. Si nakwambia mi ningekuwa kamdosi kwa kamtiaji, niko hapa, mtu asijiadvertise, use the main station handle, because the more you're empowering your presenters, the more they won't need you.
Mm. Mm.
Alafu kesho unajua anakuja anapigwa bei ingine anaenda.
Unajua, yeah.
So it's a beautiful, for me it's a very beautiful time.
Hata kuneed. So ni a very, yeah. For creators ni beautiful, for business owners, like media station owners, it's a very tricky time.
It's a headache.